Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. A'zama Allahu ujurana wa ujurakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji, natumai muwazima katika wakati huu, na insha Allah tunaendelea na mazungumzo yetu ambayo yanahusiana na shahada ya kipenzi cha umma Sayyid Shahid Ali Al-Khamenei. Ili tuweze kuelewa mambo vile yalivyo, mahala ambapo sasa tumefikia katika mazungumzo yetu, ni vizuri kuwajua watu ambao walimchagua huyu kiongozi ambaye walikuwa chini ya utawala wake, ambao wamechagua utawala wa Kiislamu wa Waliyu Faqih, watu ambao ni Wairani. Ni vizuri kujua hawa watu kwa sababu ukiwajua pia ndio tutaweza kujua yeye ametoka wapi, ametokana na watu wa aina gani, kwa nini ameweza kufikia mahali alipofikia katika nguvu zake na utawala wake na mengi ambayo wamefikia na wameutetemesha ulimwengu na wameonyesha ya kwamba wao hawajali yani dhulma za wenye kudhulumu na nguvu za wenye nguvu, bali wao wanataka kusimamisha haki na kutetea haki na kulete uadilifu katika ardhi yao na katika ulimwengu. Kwa hivyo ni vizuri kuwajua pia Wairani. Wairani ni akina nani? Na kabla ya kuingia kwenye kuwazungumza wao wenyewe vile walivyo sasa hivi, nafikiri inakuwa ni bora si zaidi turudi kwenye vitabu vitukufu ili tuweze kuwajua wao. Je, wametajwa huko nyuma? Kuna mambo yametajwa labda pia anaweza kuwa yanahusiana na zama hizi ambazo tuko pia. Kiujumla, tukiangalia katika zama za huko nyuma, wakati Uislamu ulipofika, kabla ya kutaja Wairani wenyewe, historia vile inavyosema, tunakuta ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweza kubashiriwa kabla, na mitume wote wamekuwa kibashiriwa. Yani kila mtume kabla ya kuja kwake, mitume waliotangulia walikuwa wakitaja ya kwamba kuna mtume atakuja kwenye vitabu vitukufu ambavyo viko vya dini tofauti tofauti ambazo ziko pia mambo haya yapo. Tukirudi kwenye kitabu kwa mfano Biblia kimeelezea ya kwamba nabii fulani atakuja, kuna hivyo hivyo mpaka hata Mtume Muhammad ametajwa kwenye Biblia ya kwamba kuna mtume atakayekuja. Sasa tukirudi wakati alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye alipojitokeza kuna watu walikuwa wakimsubiri, wanajua kwamba kuna mtume atakuja. Miongoni mwa watu hawa walikuwa ni Mayahudi, kwa sababu walikuwa kwenye vitabu vyao Taurati na vitabu vile vilivyotangulia, walikuwa shabashiriwa ya kwamba kuna mtume wa mwisho atakuja na atatoka katika maeneo hayo. Kwa hivyo wengi walihama wakikuja kumsubiri huyu mtume, kama vile pia Nabii Isa alikuwa ametajwa, Yesu, ya kwamba atazaliwa sehemu fulani na nini. Mayahudi walikuwa wanajua, lakini sikitiko ni kwamba Nabii Isa au Yesu alipokuja walimkataa, wakasema ya kwamba sisi tulikuwa tunasubiri ya kwamba huyu Isa au Masihi yeye atakuwa ni mfalme, lakini huyu ambaye amekuja si mfalme, ni mtu wa kawaida, anaonekana hana ufalme wowote. Si wakamkataa na wakampinga, na kama vile Wakristo wanaamini ya kwamba Akasulubishwa. Haya, na wengine kama Waislamu tunasema la, hawakufanikiwa kumfikia, hawakuweza fanikiwa kumuua, alibaki na Mwenyezi Mungu akamchukua, akamhifadhi, akamweka huko juu mbinguni mpaka siku za mwisho ndo atarudishwa ardhini. Sasa tukirudi kwenye haya wa Mayahudi, hili la jambo wao wanaamini ya kwamba siku za mwisho kutakuja mwingine yani huyo Masihi ambaye wanamwamini, wanasema atakuja. Kwa hivyo atakuja, kwa sababu hakuja, atakuja na atatengeza ufalme mkubwa, na ndio Wakristo kulingana na Biblia wanamuita Antichrist, ambaye ndio wao Wayahudi wanaamini huyo ndio atakuja, na wanamtayarishia mahala au ardhi, utawala ambao atakuja kutawala. Sasa hata hivyo tukirudi kwa Mtume Muhammad, walikuwa wanajua, na wakaja wengi walihama, wakaja wakaishi katika maeneo ya Uarabuni, wakawa wanaishi pale. Na walipokuwa wakiishi pale, kuna walikuwa na ngome zao, walikuwa walikuwa kuna Khaibar, kuna wengine walikuwa kuna Kainuka, na walikuwa na Bani Kainuka na wengineo, na nini, sehemu tofauti tofauti walikuwa nazo, wanaishi pale Uarabuni wakisubiri Mtume Muhammad. Na wamekuwa na harakati zile pia za kujaribu kubadilisha huyo mtume akija asije akawa ni katika Waarabu, atokezee upande wao. Na ndio wakajaribu kwa mfano kama kufanya njia kwamba watoto mabinti zao au binti yao waweze kuolewa upande huu, ndio waweze kupatikana mtoto huyo awe ni Mwarabu. Sasa walipokuja Mtume Muhammad hawakumwamini. Lakini tukirudi, hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na Mayahudi. Na kumekuwa na vita baina ya Mtume Muhammad na Mayahudi wakati ule, na pia mambo haya yameendelea baada yake, kwa sababu hawakumkubali pia, kama vile hawakumkubali Nabii Isa. Tukirudi upande mwingine, tunapata pia kwa upande mwingine kuna watu ambao tutasema tuwaite Waafrika. Waafrika wao kabla ya Mtume Muhammad, kwa muda sio miaka mingi, Afrika ilikuwa ina utawala mkubwa ambao ulikuwa ni utawala wa Habasha, yani Ethiopia, ambao ilikuwa ni empire kubwa ya Kiethiopia ambayo ilikuwa inatawaliwa na mfalme alikuwa akiitwa Najashi yeye wakati huo, na baadaye pia wakati mtume alipokuja alikuwa ni Najashi. Na siku za nyuma pia kulikuwa siku za babu yake mtume, ule utawala ulikuwa mkubwa, ulikuwa umefika unatawala nchi za Waarabu kama vile Yemen walikuwa pia na nini. Sasa Waafrika walikuwa kule na lakini baadaye kuna Afrika pia kwa tatizo vile ilivyokuwa, Waafrika wengine walikuwa wamechukuliwa, walikuwa ni watumwa katika Uarabuni. Sasa lakini mtume alipokuja, yeye alipoita watu, katika watu waliomkubali pia haraka, kando na Waarabu walimkubali mtume, kulikuwa pia na nini, na Waafrika pia walikuwa walimkubali, ambaye miongoni mwao ni Bilal, ambaye alipata shida sana akiteswa, ndio asikubali amkane mtume na asema yeye anaendelea kufuata ibada ya kuabudu masanamu, yani ushirikina, lakini alikataa na akateswa, lakini mtume akamnunua akamtoa kwenye uhuru wake na akawa. Kwa hivyo Waafrika walikuwa ni watu ambao walikubali dini ya Mwenyezi Mungu. Tukirudi kwa upande wa nini, watu wengine kama vile Wairani ambao walikuwa wakiitwa Wafursi wakati huo, tunampata miongoni mwa waliokuja wakitafuta njia za elimu na uongofu, alikuwa ni mmoja, alikuwa akiitwa Salman Al-Farisi au Farisi, yani kwamba anatokana na Wafursi, wa Persian. Sasa yeye naye pia alikuja akitafuta na amepitia njia nyingi, alipitia dini nyingi, Akieja akiyajaribu na akiona ya kwamba hii sio sawa, akaja mpaka hata alikuja akawa ni Mkristo pia, na akawa hakuona ni hakutosheka pia, hakupata usawa ndani yake, mpaka kufikia wakati aliposikia Mtume Muhammad akaja na akasilimu na akafikia daraja za juu. Sasa siku za nyuma na siku zinazokuja baada ya Mtume Muhammad, ilikuwa wale waliopokea Uislamu wanatakikana kuusimamisha na kufikisha Uislamu na kufundisha watu na kutekeleza yale yaliyoko ndani ya dini. Lakini tunakuta ya kwamba Qur'ani inaelezea ya kwamba kuna mambo, kuna watu ambao hata kama pia walikuwa wameshika dini hawatatekeleza ipasavyo. Na ndio tunakuta maneno makali sana ndani ya Qur'ani kuhusiana na mambo haya, kwa sababu wakati wa Mtume kuna wengine walikuwa wameyumbayumba, walikuwa wanaathirika na wasiokuwa waumini, munafikina ambao walikuweko. Sasa tunakuta aya inasema hivi, inasema ya ayyuhalladhina, kuna aya moja katika Qur'ani ambayo inazungumzia jambo hili. Kuna hii aya moja ambayo tutasoma kwanza katika Qur'ani ambayo inasema, hii aya inasema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatan 'alal mu'minin a'izzatan 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Hii aya inazungumzia, inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, anasema enyi ambao mmeamini, man yartadda minkum, mtu ambaye ataritadi, yani akose kufuata dini na kutekeleza yale ya dini, fasaufa, yani bali basi Mwenyezi Mungu anawaambia wale waliokuwa siku hizo ambao ni Waarabu ambao walikuwa kwa wakati huo na wengineo, anasema fasaufa ya'ti Llahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atalete watu wengine, kaumu nyingine ambayo itakuwa ni yenye kushikamana na dini. Sasa hivi dini imeshukia Waarabu, lakini kuna watu wengine watabadilishwa, ndio sasa watakuja watashikilia na kufuata dini, kuisimamisha dini. Kaumin yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu, hii kaumu Mwenyezi Mungu anawapenda. Wayuhibbunahu, nao pia wanampenda Mwenyezi Mungu sana. Adhillatan ala almu'minin, watu hawa wana sifa hizi, yani kwamba wao ni wanyenyekevu kwa waumini, kwa watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu. Wao ni wanyenyekevu, wanajitolea kuwahudumia, wanajitolea kuwafanyia wema. Adhilla sio dhalili, kwa sababu neno hii asili yake ni dhillatun, sio dhullatun. Dhullatun ina maana ya udhalilifu na dhillatun ina maana ya unyenyekevu. Sasa adhillatun ala almu'minin ni wanyenyekevu kwa waumini. Aizza ala alkafirin, wanajinyanyua na wanajitukuza, watukufu kwa wale wenye kukufuru, wasiomwamini Mwenyezi Mungu, ambao wanataka kupigana na kwa nini kukabiliana na watu ambao ni waumini wa Mwenyezi Mungu. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigana na kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, katika kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu na kulete haki katika ardhi. Wala yakhafuna laumata laim, hawa watu hawaogopi mwenye kuwalaumu. Shauri yenu, mnatulaumu nini? Kitu muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu anaturidhia. Dhalika fadlullahi, hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu anampatia Mwenyezi Mungu mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtaka. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mkwasi na ni mjuzi. Sasa hii hadithi kutoka hii aya ni aya ya Qur'ani. Sasa Maana yake ni nani hao watu au kaumu hii ambayo inazungumziwa ni vipi? Tukirudi kwenye tafsiri za Qur'ani ambao ni wenye kuelezea na kufafanua jambo hili, tunakuta ya kwamba kuna hadithi Mtume aliulizwa hawa watu ni nani ambao wametajwa kwenye Qur'ani, ambao Mwenyezi Mungu atatubadilisha sisi ambao tuko hapa Waarabu, akawapatia hawa ndio wabebe majukumu. Mtume wakati huo akiulizwa, kando yake kuna Salman ambaye alikuwa yuko pale, Salman Al-Farsi, akasema, Mtume akasema hadha wadhauh, yani huyu na watu wake, yani ambao wanatokana na kundi lake, mahali anapotoka, nchi ile anayotoka, kaumu ile anayotoka yeye na kaumu yake hiyo, wao ndio wametajwa. Lau kana dinu muallakan bithura, pia akaongezea maneno, hadithi ambayo ni maarufu pia, anasema lau kama dini ya Mwenyezi Mungu kwa mfano itakuwa iko huko muallakan bithuriya, iko kwenye nyota ile ya juu kabisa ambayo inaitwa Thureya. Lau kama dini itakuwa iko kule, latanawalahu rijalun min abna'i Faris, yani watu hawa ambao wanatokana Faris, yani katika Ufarsi, Persian, siku hizo ilikuwa ni utawala Persian Empire wakati huo. Alisema wangetoka watu hawa wangeenda kujitahidi mpaka wafikie hiyo hii dini ambayo iko kwenye nini, kwenye nyota hiyo, yani vile walivyo na bidii na sifa zao ni hizo. Yani kwa hivyo hii ya aya moja hii inazungumzia kuhusu jambo hilo. Hiyo ni aya moja ambayo inazungumzia kuhusu hao Wafursi ambao ni Wairani ambao walikuwa katika Persian Empire siku za nyuma, sasa hivi ndio wamekuwa ndio Wairani siku hizi, inaitwa nchi ya Iran yani zamani ilikuwa ikiitwa Persian Empire. Tukirudi kwenye aya nyingine ambayo ni aya ya 38 ya Suratu Muhammad, inasema aya hii pia, in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Hii aya pia inazungumzia, ina maneno ambayo mwanzo mwanzo inazungumzia mbona mnapoitwa mnakuwa wazito, mnaambiwa mtoe katika njia ya Mwenyezi Mungu na alafu paka hapa ndio inakuja intatawallau, inasema nyinyi mkirudi nyuma mkose kuendelea na kushikamana na dini na kutetea dini na kuendeleza mambo ya dini, yastabdil qauman, Mwenyezi Mungu atabadilisha watu kaumu ambayo ghairakum, wasiokuwa nyinyi, thumma la yakunu amthalukum, kisha hakutakuwa mfano wenu tena, nyinyi mtakuwa tena hamna katika ulimwengu nafasi hiyo ambayo mmepatiwa. Sasa hii tukirudi pia kuna hadithi ambayo inazungumzia katika kitabu cha Tirmidhi. Kitabu cha Tirmidhi ni katika vitabu vya vya Kiislamu ambavyo vitabu vya maneno matukufu ya Mtume ambayo yako na ni ya kufatana na madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Hiki ndio katika vitabu ambavyo vinaitwa vitabu Sihah Asita, yani vitabu vinahesabika ya kwamba ni sahihi katika maneno yake. Sasa katika hiyo hadithi moja iko hapo inasema ama inasemekana akhraja Ibn at-Tirmidhi wa Ibn Hibban wa ghairihima, ya kwamba ma lafdhuhu kama rawa Tirmidhi an Abi Huraira, ambaye imetoka pia kwa Abu Huraira hadithi hii, annahu qala, kwamba qala nasu, anaelezea kwamba kuna watu walifanya hii, walisema hivi, qala nasun min ashabi rasulillah, kuna watu walikuwa katika wafuasi wa Mtume wakamwambia Mtume ya Rasulullah, wakamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, man haulai alladhina dhakara Allahu in tawallaina istubdilu bina, yani ni watu gani ambao hao wametajwa na Mwenyezi Mungu kwenye hiyo aya ambayo nimesoma, yani mkipinga, mkiacha Ya Mwenyezi Mungu atabadilisha, atawabadilisha na watu wengine. Ni nani hao? Sasa hao ni maswahaba wa Mtume wanauliza, ni nani hao ambao wakija sisi tukibadilika, wao watakuja watachukua nafasi yetu hii ya kwamba sisi ndio tulikuwa tunaongoza, tuna nini, simamia dini na mambo kama hayo. Intatawallau, ukimkibadilika na kurudi nyuma, basi Mwenyezi Mungu atawabadilishia. Mtume akasema ni nini? Wakana Salman bijambi Rasulillah, wakati huo Salman alikuwa pembeni mwa nani? Mwa Mtume, iko pembeni mwake. Fadharaba, Mtume akampiga Rasulullahi alayhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fakhidha Salman, akapiga kwenye paja la Salman, akampiga hivi, akasema hivi, akasema, alafu akasema walladhi nafsi biyadihi, yani ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, lau kana hadha wa ashabuhu. Samahani, nirudi nyuma. Alafu alipopiga paja lake, kala akasema hadha wa ashabuhu, hao watu ambao mtabadilishiwa nao ni nani? Ni huyu na watu wake, yani wa Irani. Walladhi nafsi biyadihi, na akasema pia, akaongezea maneno, ambaye naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, yani Mwenyezi Mungu. Lau kana al-imanu manutan bithuriya, yani lau kana imani itakuwa imewekwa iko huko Thureya, kwenye nyota hiyo ya juu kabisa ambayo inaitwa Thureya, ambayo watu ukiangalia juu unaiona usiku. Itakuwaje? Latanawalahu rijalun min Faris, yani watu wa Faris wa kutoka kwenye hiyo maeneo ya Persian Empire wataifikia, wataifuata mpaka waifikie. Wa hadha, na hii hadithi wanasema pia hadha alhadith kad sahahahu al-Sheikh al-Albani wa ghairuhu, hiyo hadithi ni sahihi kufatana na nini Sheikh Albani. Kwa hivyo tunapata hizi hadithi nini, aya mbili zinazungumzia ya kwamba siku za mwisho au siku za baadaye Waarabu wakijivutavuta, dini itakuwa itashikiliwa na watu wengine, na wao ndio watakuwa watabeba bendera ya Uislamu. Na sasa hivi ndio tunaona hata ona katika mambo mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu hii, wanaita umoja wa nchi za Kiarabu, matatizo mengi yanatokezea kwenye nini, kwenye nchi za Kiislamu. Matatizo kwa mfano kama Palestine, tunakuta ya kwamba watu wanauliwa kila siku, wanapigwa mabomu na nini, na hizi nchi hakuna kitu zinazofanya, zinakaa, na hata wasiokuwa hata Waislamu ndio wanatetea, wale wanakaa vikao, kesho hakuna kitu wanachofanya na hawatetei lolote. Matatizo mengi katika jamii au umma wa Kiislamu, na mambo ya kutetea Uislamu na kuinua Uislamu hawako mbele, na kuinua kutetea wanyonge pia hawako mbele. Sasa unakuta nchi au watu ambao wamechukua jukumu hilo ni Wairani ambao tumeambiwa ni nani, ni wanatokana na nani? Na Salman Al-Farisi. Kwa hivyo walitajwa huko nyuma. Inshallah tukutane kwenye aya nyinginezo na tabiri na bishara nyinginezo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.